Ni siku nyingine tena na tunakutana hapa kutazama mchezo mkubwa na mchezo uliopo mbele yetu. Tunatazama mchezo wa Power Dynamos wakiwa nyumbani kwao Zambia dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuliwashuhudia katika mchezo wa kirafiki, kumbuka ulikuwa ni mchezo wa kirafiki katika Simba Day. Huu ni CAF Champions League. Wataingiaje? Nipo na Crispin Kakwaya, mimi ni Yusuf. Chris, namna ambavyo uliwatazama Power Dynamos katika mchezo wa kirafiki, mbinu ambazo walikuwa wanazitumia, hawakuruhusu bao nyingi, lakini waliruhusu bao mbili, na jinsi ambavyo uliotazama Simba ambayo ilitoka pre-season ikicheza na Power Dynamos, wataenda kuingia kwenye mchezo huu kwa namna gani? Jinsi ambavyo unatazama pande zote mbili,
Ya, nafikiri Mina, Simba hii mechi haitakuwa na mabadiliko yoyote kiuchezaji. Bahati nzuri Power Dynamos jezi zao za nyumbani ni za njano, Simba jezi za away ni nyeupe. Kwa wataingia vile vile. Bahati nzuri wanacheza wote mfumo unaofanana. Mechi iliyopita wote walicheza na ukuta wa nyuma ukiwa na watu wanne kwenye midfield, watu wawili wa chini, juu yake watu watatu, alafu mmoja alikuwa anasimama juu. Kwa upande wa Power, Boy alisimama juu kama unavyomuona, pamoja na Kibu Dennis alisimama juu, Chama akawa upande mmoja, Onana upande mwingine. Ndio ambapo mfumo walivyoanza. Na wao pia naamini hata mechi hii wote wanaingia kushambulia. Kwa hiyo wote wataingia kimfumo, wote wakiwa wanakwenda kushambulia ili kuangalia namna ambavyo wanaweza wakafanya zile movements ambazo zinaweza zikawasaidia kupata mabao, kwa sababu hii itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni open game. Yoyote yule anataka kupata mabao sehemu yoyote ile, kulingana na mechi ya kwanza ambayo jinsi walivyocheza Dar es Salaam.
ukiwatazama namna ambavyo waliruhusu bao zile zote mbili katika mchezo wa kirafiki, ukitazama Simba ambayo mashabiki wanaona bado hawajajipata, lakini unaizungumzia Simba ambayo imeruhusu bao mbili pekee katika mechi zake ambazo wamecheza, ukiachana zile ambazo walikuwa wanaruhusu kwenye mikwaju ya penalty.
Ndio.
Wanazuia vipi? Wanashambulia vipi wakati ambao hawana mpira? Pia wanacheza vipi?
Timu zote mbili zinafanana kwenye namna yao ya shape ya kuzuia na namna yao ya shape wakati wanakaba mpira. Utaona hapo mfano ni mfano wa Simba wakati wanaenda kuattack kwenye bao lao la kwanza. Utaangalia ukuta wa chini una watu wanne kama kwenye mfumo ulivyo, ukuta unaofuata una watu watatu ambao huu utatu ni kwa sababu ya movement wanaoifanya kurudi, lakini kuna hizi two holding midfields ambazo zenyewe kazi yake ni kufanya kuzuia. Lakini tutaangalia namna ambavyo Simba walifunga hili bao. Utaona namna ambavyo high defensive line, umbali kutoka beki wa mwisho mpaka goalkeeper alipo ni umbali mkubwa sana, kitu ambacho kinafanya ikulazimishe kupiga mashuti ya mbali na sio kumsogelea goalkeeper. Na ndio hata Simba wanacheza pia hivyo kwenye namna yao ya uchezaji, kwa sababu mtu anaweka ukuta mrefu ili uwe na kazi kubwa ya kukimbia kutoka ulipo mpaka kwenda kwa goalkeeper, na lazima ushuti kutokea mbali, na hii ndio staili pekee ambayo unaweza ukacheza na hawa watu, kwa sababu ndio mfumo pekee ambao wao binafsi wanasema wanautumia kwenye ukabaji wao. Wanakaba watu wengi kwenye mstari wa chini, na hao watu wanaokaba watu wengi kwenye mstari wa chini wanachokifanya zaidi ni kusogeza watu wasogee wawe umbali mrefu, kama hapo unavyoona Lone, hawa watu wanasogea juu, Makwaza wote wanasogea juu. Mpira wetu huwa hapa. Labda mpira wanao Simba wanapiga pass, labda Kibu Dennis na Onana wanapiga 1-2 pass kwenye maeneo hayo. Lazima hii timu yote iwe juu, timu yote inakuwa juu. Striker Boy labda alienda kufanya pressing upande wa juu, Malamba na wengine hawa wote walikuwa wanafanya pressing upande wa juu. Distance iliyopo mstari wa chini, hiyo ndio kitu pekee ambacho utakiona kwenye hili eneo hapa. Kuna umbali mrefu sana ambao ni gepo kubwa la kiuchezaji ambalo Power Dynamos wanalitengeneza, na hata Simba pia wanaweza kutengeneza tunasema hili eneo ambalo mara nyingi kazi yake inakuwa ni haya maeneo haya, kazi yake inakuwa ni kuwafanya wapinzani wachelewe kufika kwa goalkeeper, kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa salama, na ndio maana unaweza kuruhusu bao chache. Na hata wao Power Dynamos ndio staili hiyo hiyo wanacheza wakiwa nyumbani kwao, wakiwa away, lazima distance ya beki wa mwisho mpaka kipa alipo lazima pawe mbali ili kumpa kazi mpinzani, na ndio maana hawafungi bao nyingi. Bao nyingi zikifungwa inakuwa ni bao mbili, na hii inakuwa ni namna ambavyo ya uchezaji wao, na zote mbili zinafanana. Simba wanacheza hivyo pamoja na Power Dynamos pia wanacheza katika staili hiyo.